Pia tunawapenda. Thank you very much. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Hinga ama Sami wa Gitemwe, kwa jina lingine ukipenda unaweza niita hivyo na nitaitika. Hili ni hema la maombi na moja kwa moja tunaingia katika neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tunataka tuongelee kitu inaitagwo discouragement. Ambia mwenzako discouragement ama kikwazo. Bwana asifiwe. Unajua watu wengi wakiwa ama wakikuja kwa Mungu ama waingie kwa ufalme wa Mungu wanadhaniaga sasa huku ni raha bin starehe. Bwana asifiwe. Lakini kuna maandiko nilisoma mahali ikanishangaza sana na nikafuatilia nikaona kweli hii maandiko ni ya ukweli. Maandiko ambayo iko katika kitabu cha Luka 17, Luka 17 mstari wa kwanza inasema hivi: akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Naanzia tena hapo hapo ili mwenye hajasikia. Unajua kuna watu wanasikiaga ya pili. Luka 17 mstari wa kwanza, Yesu akasema ama akaambia wanafunzi wake hivi. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Naye mstari wa pili hapo chini nasema hivi, ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusaga ifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa. Bwana asifiwe. Ati vikwazo hakuna siku zitawahi kosa kukupata. Kwa hivyo wakati umekuwa wa ufalme wa Mungu ama umeokoka, umesema sasa mimi nimeamua kuwa wa laini ya Mungu, usidhanie sasa umekuja sasa hapa ni kukula tu chapati na mandazi na kufurahia na kulala. Makwazo hayawataikosa kukuja. Bwana asifiwe. Utapata hata umefanyia watu mazuri, umefanyia mtu mambo mazuri mazuri, lakini baada ya kulipa na mazuri anakulipa na mabaya. Wewe hujaiona mtu kama huyo? Umetendea mtu, umeshughulikia mtu shughuli ya maana ya kumsaidia hata katika maisha yake, lakini badala akurudishie kwa shukrani ama kwa jambo nzuri, anafanya madharau tu, ama hata anaenda tu, pengine ni mtu ulikuwa unatarajia mtakuwa na yeye muda mrefu sana mkisaidiana kwa mambo mingi, upate yeye ndiye hapatikani. Bwana asifiwe. Kama juzi kuna msanii niliona watu wakisimama na yeye sana, alikuwa anaonekana alirudi chini mara moja, na kumbe akawa kuna mambo mengi alikuwa anapitia ya depression, mashida zilimpata akawa na depression mingi sana, na waimbaji wakasimama na wakamsaidia na akasimama tena mpaka wakamnunulia gari mpya, kwa sababu mpaka gari yake ilikuwa imeshakwisha, na wakambaia gari mpya, gari nzuri kabisa. Lakini baada ya hiyo wamekuwa wakijaribu kuona huyu jamaa kama ni jamaa wa kusimama na watu. Wamegundua yeye wakati watu wengine wanaenda aidha ni mazishi haonekani, mazishi ya watu wa waimbaji yeye haonekani, lakini yeye wakati ako na shida wamesimama na yeye. Sasa juzi yeye amepata msiba, watu wamekosa kwenda kusimama na yeye, kwa sababu watu wamekuwa wakiangalia, wanaona huyu jamaa sisi kama wasanii tunasimama na yeye, lakini yeye hakuna siku anakujaga kusimama na watu. Sasa hiyo ni discouragement, ni kitu ambacho inakwaza watu. Wale waimbaji wakasikia wakiwa na kikwazo, huu mtu mbona tulisimama na yeye, lakini sisi tukiwa na jambo hakuji. Sisi tumemhurumia mpaka akiwa amekaa nyumbani karibu miaka 5, tukaenda kumtoa nyumbani, tukamnunulia gari, tukamuongelesha, tukamwambia brother yetu, kuwa na nguvu, hata kama ulianza kupitia mashida mingi duniani utarudi sawa na mambo, Mungu anazidi kukukumbuka. Lakini hata baada ya hiyo yeye haonekani kwa watu. Wewe ukiwa na msiba yeye haonekani, lakini wewe akiwa na msiba wewe unaonekana huko. Hizo zinaitwa discouragement. Hebu ambie mwenzako discouragement ni vikwazo, na Yesu alishasema hizo vikwazo hatutazikosa kuziona. Bwana asifiwe. Ni watu wengi sana waliwahi kuasika. Kuna jamaa kwa Bible alikuasika na alikuwa mtu wa ajabu sana, anaitwa Yohana Mbatizaji. Na kumbiaga historia yake, Yohana Mbatizaji kulingana na Bible inasemaga yeye ndiyo mtu mkuu zaidi mwenye ameshinda watu wote waliwahi zaliwa na wanawake, kulingana venye Yesu alimuexplain. Lakini kubali ama ukatae, yule jamaa atakiwa mkuu kuliko kila mtu mwenye tunajua kwa Bible na hata wenye wanazaliwa siku hizi. Kuna siku alikuasika, na alikuasika kwa njia hii. Yesu Wakati alikuwa mdogo akiwa kwa tumbo ya mama yake, naye Yohana akiwa kwa tumbo ya mama yake, wale wamama walipokutana wawili, watoto walisalimiana. Watoto inasemekana walicheza sana kwa tumbo, ikaonekana kuna jambo lisilo la kawaida. Hiyo ni kumaanisha walijuana. Yesu na Yohana Mbatizaji walijuana wakiwa kwa tumbo za mama yao. Mama yake akiwa pregnant, watoto walijuana. Baada ya wao kuzaliwa tena, Yohana yeye akawa ni mtumishi ambaye yeye ndiye alikuwa anabatiza watu kwa wakati ule, na akawa mtu mwenye anatambulika sana kwa wakati ule. Yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kubatiza watu. Akawa anabatiza watu na kuambia hivi, mimi mnaniona hapa, kuna mwenye atakuja na atakuwa mkuu kuniliko, na hata kiatu yake sifai kufunga hata kamba ya viatu zake. Hata kabla hajamaliza kusema yale maneno, Yesu Kristo akawa ni kukuja, kumbe anakuja mto Yordani ili hata yeye abatizwe. Alipokuwa akikuja kwa umbali, akaambia watu wenye walikuwa hapo katika ubatizo, kwa sababu alikuwa kwa maji. Wenye tumai na wao ubatizo wanajua venye ubatizo inakuwaga. Akiwa kwa mtoni akaona Yesu akiwa pale ng'ambo ni kukuja na kuja. Akawaambia, hebu angalieni mwana kondoo wa Mungu akija. Huyu ndio mwana kondoo wa Mungu, na hata viatu zake sifai kuziguza. Yesu akakuja. Alipokuja akaambia Yohana, hata mimi nimekuja nibatize. Yohana kwa mdomo wake, unajua aliambia Yesu namna gani? Hapana, mimi sifai hata kukuguza. Sifai hata kukuguza. Wewe ni mkubwa sana kwangu. Wewe ni mkuu zaidi. Mimi ni mdogo zaidi, hata sifai hata, yaani kulingana na heshima yenye uko nayo, hata sifai tukaribiane na wewe. Tafadhali Yesu, acha kuniambia nikuguze, kwa sababu siwezi taka kuguza mtu mkuu kama wewe. Yaani heshima, akamheshimu Yesu sana. Lakini Yesu alisisitiza, akamwambia, kunibatiza lazima utanibatiza, kwa sababu ni vyema kufanya mambo ambayo inatakikana mtu afanye ya ufalme wa Mungu. Na akabatizwa. Alipobatizwa na Yohana, alipotolewa tu kwa maji hivi, jiwa akatoka from nowhere, akakuja akapanda juu ya kichwa cha Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo. Yule jiwa alipopanda, alipomkanyanga hapa, sauti ikatoka mbinguni ikasema hivi, huu ndio mwanangu ninayempenda zaidi, msikizeni na mumtii. Sauti ilitoka na ikaongea, Yohana mwenyewe akisikia kwa masikio yake, na waliokuwa pale wakawa wanasikia. Haya, siku moja kama siku hazijaenda sana, Yohana Mbatizaji akashikwa. Alishikwa na mfalme wa ile nchi. Sababu ni gani ya kushikwa? Yohana siku moja akaona mfalme amenyang'anya mtu bibi. Hii maneno ya bibi sio saizi imeanza. Mfalme akanyang'anya ndugu yake, kwanza ni ndugu yake. Akanyang'anya ndugu yake bibi na akamfanya bibi yake. Aambia, mimi ni mfalme, acha nikunyang'anya tu hii bibi. Wewe ni mdogo sana, acha nikunyang'anye bibi. Na akamnyang'anya. Unajua mfalme akiitisha, sasa hivi mfalme akiitisha hata bibi yako sasa hizi Mwangi, hautaweza kupinga. Sasa hivi mtu aseme nataka hiyo bibi yako, ataenda. Ataenda, hutaweza kung'eng'ana. Haya, sasa Yohana alipoona ile kitendo kinye kilitendwa na yule mfalme, Yohana akaenda kwa geti ya mfalme. Akaenda akasema, na sio vyema, sio vyema mtu kunyang'anya mtu bibi yake na kukaa na yeye. Kwa bahati mbaya mfalme akasikia ile sauti akasema, oh, unaniongelesha ujinga hivyo, utaona. Utaona. Yohana alikuwa mjasiri sana. Imagine unaenda kwa geti ya president ya Uhuru, unaenda kumwambia sio vyema kuiba bibi ya wenyewe. Na ni president unaambia, hebu niambie. Kile kitendo kilikasirisha yule mfalme sana. Na yule bibi pia mwenye alikuwa ameibiwa alisikia. Na kumbe naye bibi alikuwa amejienjoy kukaa kwa mfalme. Una imagine, unajua ladies mnakuwa special. Nawapenda sana. Imagine bibi hakukuwa na shida. Yeye alifurahia kuibiwa. Hiyo ndio kitu kinanifurahisha kwa ladies. Alifurahia kuibiwa. Aliona ni mzuri. Una imagine utolewe kwa jamaa hasara wa kawaida. Jamaa wa kulima na gambuti yenye imekatwa mguu pale chini. Alafu unachukuliwa na mfalme wa mara moja na unakuwa wa kwa mfalme. Wewe ni bibi ya mfalme. Bibi alikuwa amekubali ile maisha. Sasa siku moja msichana wa mfalme akaimbia wageni vizuri sana. Akadansia wageni wakafurahia sana. Yule msichana baba yake akaja mbele ya wageni akamwambia, kwa sababu ya venye umedansi vizuri umenifurahisha, niitishe chenye unataka hata kama ni nusu ya ufalme wangu mimi nitakupenda msichana yangu. Msichana alipoambiwa vile, alikimbia kwa mama yake akamwambia mama, akaambia mama yake, imagine baba ameniambia, na unakumbuka ni yule mama mwenye alikuwa ameibiwa. Yule msichana sasa kumbe ni msichana wake. Akaenda akamwambia mama, imagine daddy ameniambia baada ya kudansia wageni vizuri ameniambia nimuitishe chenye nitataka, hata kama ni nusu ya ufalme ameniambia atanigawia. Haya.
Mama yake aliposikia hivyo akasikia hii ni chance nzuri sana ya kufanya jambo lenye alikuwa anatamani kwa moyo wake. Unajua aliambia msichana namna gani? Hebu enda ambie baba yako unataka kichwa yule jamaa mwenye alikuja kwa geti akasema sio vyema mtu kuwa na bibi ya wenyewe ama kuiba bibi ya wenyewe. Haya, msichana akarudi kwa baba yake mbio, akaenda akamwambia mfalme, umeniambia nikuitishe chochote chenye nataka. Mimi nataka unipatie kichwa cha Yohana yule Mbatizaji. Alikuwa tayari ako kwa sel, alikuwa amewekwa ndani. Haya, naye mfalme aliposikia vile, hakukuwa na jambo lingine, alikuwa amesha promise kwamba chochote chenye nataka. Akaambia askari, endea kichwa ya Yohana. Kichwa ya Yohana. Wakati na kabla kichwa ijaendewa, Yohana akiwa gerezani, kwa sababu alianza kupata mambo magumu ambayo ndio tunaongelea discouragement. Akiwa kwa cell alishangaa mpaka Yesu hata hakuji kuniona, hata hajakuja kuniambia ni aje, kwani kuliendaje ukashikwa ukawekwa ndani, kuliendaje? Sasa yeye kitu ya kwanza alidoubt. Alidoubt. Na unajua kwa maandiko inasemaga mtu yote atakaye doubt Mungu ama ukuwe na kikwazo, ujue wewe maisha yako itakuwa hatarini, kwenda kwako ni dakika yoyote. Sasa discouragement kwa sababu ya kumshika juu ya kuwekwa seli na yule mfalme ilifanya akatuma wanafunzi wake. Yohana, imagine, alikuwa mpaka na wanafunzi kama Yesu venye Yesu alikuwa na wanafunzi. Wanafunzi wake walipokuja kumtembelea, akawaambia, ninataka mwende muulize huyu jamaa mwenye tunaitaka Yesu. Hebu mwendeni mumuulize vizuri. Yeye hakika yeye ndiyo Yesu Kristo mwenye tulikuwa tunaongojea, ama kuna mwingine atakuja baadaye? Nataka uone discouragement penye zinafikisha kama mtu. Zinafanya mpaka una doubt Mungu wako. Yaani shida zinakupeleka mbio mpaka una doubt Mungu. Hiyo ni kawaida. Yesu alishasema mambo haya mabaya kuwapata sio jambo kubwa, hilo lazima. Na anasema kwamba hakuna siku zitawahi kosa kukuja zile mambo kwa watu nyinyi kwanza mwenye mko ndani yake. Hakuna siku zitawahi kosa kukuja zile discouragement, zile vitu ambazo zinafanya uone ni kama Mungu hayuko. Yohana akadoubt Yesu, akashindwa, ai, yani nimewekwa cell, niko ndani na Yesu Kristo yuko nje, na hata kuniletea hata sabuni ama kuniletea kamkate asubuhi na chai, Yesu hajawahi kuja. Ai, na huyu Yesu ni yeye kweli ama hata ni madori, hata wakati nilikuwa nambatiza pengine hata haikuwa ni yeye. Akadoubt. Kwa sababu ya nini? Kukuwa discouraged. Imagine ameshikwa, amewekwa ndani, amepatwa na jambo lenye hakutarajia yeye kama Yohana Mbatizaji anaweza wekwa ndani, ajipate kwa sel. Hizo ndizo discouragement, hizo ndizo vikwaso zenye tunaongelea leo. Akaambia wanafunzi, ndio kwendeni mumuulize Yesu huyo, mumuulize kama ni yeye ama kuna mwingine atakuja baadaye. Juu sijui kwa nini ninaona yani mashida zenye nimepatana nazo kama Yohana Mbatizaji, mashida zenye niko nazo saa hizi bwana, baka niko kwa cell, mimi ninashindwa kama huyo jamani Yesu. Naona ni kama anaweza kuwa sio, ni kama kuna mwingine atakuja baada ya huyu. Doubt. Discouragement, vitu mashida zimempata sasa. Ni mtumishi wa Mungu lakini mashida zimempata. Mtumishi wa Mungu zimempata, lakini Yesu anatuambia ukweli. Hii mambo hamtaikosa kukutana nayo. Hii mambo mabaya hamtaikosa kukutana nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni Mkristo wa ajabu. Umeanza biashara. Kabiashara wakati kameshika, hata kabla kajaenda sana, kanagonga mwamba. Unashangaa, ai, kuna kuwa na Mungu kweli? Mimi nashindaka kwa hema la maombi. Mimi ni praise and worship, mimi ni muombezi, mimi ni pastor, mimi ni mchungaji. Lakini kwa nini kakazi kameanza kabla kajaenda sana? Na nakwambia shetani, hebu acha nikusomee maandiko iko hapa ya kitabu cha Matendo ya Mitume 27:14. Matendo ya Mitume 27:14 inasema hivi: baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Yurakilo. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Wacha niruke hapa 18, 18. Haya. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vyao merikebu kwa mikono yao wenyewe. 20. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda. Hiyo maandiko pale juu inaongelea meli fulani ilikuwa na kina Paul. Maandiko ambayo iko pale ya kwanza inasema baada ya muda kidogo tu, baada ya ile mashua kutoka tu kuanza kwenda safari, kabla hawajaenda sana, mawimbi ikaanza. Hiyo inatuonyesha nini? Unaweza anza jambo, uanze hata biashara. Wakati ka biashara kameanza kushika, kabla kajaenda sana, kabla kajakuwa strong, unapata majaribu imeanza kukuja, kazi inaisha, majaribu inakuja, ama magonjwa inakuja. Zile pesa zenye ulikuwa umechukua pengine hata ni za loan, unaanza sasa kupata kushindwa kulipa kwa sababu kazi imeanza kukwama, magonjwa huku imekuja, umeanza kupeleka pesa zako zote katika hospitali. Hiyo ni mawimbi. Yaani shetani anakutime, haujaenda sana, hataki uende sana. Kwa sababu ukienda sana hataweza kukuweza tena. Kuna kitu nafurahiaga sana wakati naangalia watu wa kujenga. Watu wa kujenga wanatumiaga kitu inaitwa simiti, haswa nyumba hizi za mawe. Simiti inakorogwa na inakuwa nyepesi sana wakati ni mbichi, lakini the more siku zinaenda the more inakauka. Na ikikauka ikauke, ikae siku kadhaa ama ikae sana, inakauka zaidi sana. Kwa hivyo mahali pale kupapasua inakuwa ngumu. Sasa shetani anajuanga akiongojea ukomae, yani pengine ni biashara umeanza, uende sana kabla hajakujaribu, hajakuletea majaribu, hautaweza kuanguka. Sasa anajaribu wakati tu kanaenda kuanza kushika, anakagonga. Nataka uelewe. Bwana asifiwe. Nataka uelewe, anakagonga ili usikuwe strong, kwa sababu ukikauka pale kwa ile kazi ukiwa umekuwa strong itakuwa vigumu sana kupumua. Kwa hivyo anaongojea pale, maandiko imesema walipo mashua ilipo tu toka kwa muda mfupi tu, mawimbi ikaanza. Na pale chini tumeona kuna majamaa walijaribu mpaka kutupa zile vitu zao zenye zilikuwa katika meli. Hiyo ndio watu wenye wanarushaga mikono. Hebu tuanzie hapo 18 tuteremke. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani siku ya pili. Kwanza nasikia ni kitu ina continue. Majaribu inaweza kuja, majaribu yenye haikwishi, unapata inafuatana. Hapo ndipo watu wanataka kuwa baka na question mark na wewe. Huyu mtu anatuambiaga ni mtu wa Mungu, ni mtu mwenye anaendaga kanisa saa yote, tunashindaga tukiona akienda maombi. Mbona mashida inamfuata kila siku, tunamuona mashida zake hazikwishi? Kwani huyu Mungu hamusikizi? Inasema hivi, ati na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani. Siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Yaani mizigo zenye walikuwa nazo kwa meli wakaanza kuzitupa. Wamekosa tumaini, wameona sasa hii ni kukwisha unakwisha. Aya 19 inasema hivi, siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao. Yaani mpaka wakaanza kutoa zile vitambaa zenye zinafanyaga meli isonge haraka haraka. Wakawa wamekufa moyo mpaka wameanza kuzifunguanisha. Kudestroy. Hiyo ni venye unapataka mtu sasa amefunga kaduka, umerusha mikono sasa umesema hii biashara imekataa, hii biashara imenipinga kabisa. Na wewe ni Mkristo na wewe ni mtu wa ajabu kabisa katika ufalme wa Mungu. Lakini mashida, discouragement imekuja, kitu ya kikwazo imekuja katika maisha yako mpaka watu wanaulizana, huu mtu anatudanganyaga ni mtu wa Mungu, nini inaendelea kwa maisha yake hii? Haya, hebu sikia hapa 20. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi. Hebu sikia. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi. Ukisikia jua ama wala nyota hazikuonekana kwa siku nyingi, inamaanisha hivi, maisha yako iko kwa giza sasa mpaka hauoni mahali, yaani hauoni mbele. Hata kanisa kama hili tunaweza fika, tunaweza kuwa pengine tumefika kwa kiwango kama hili, tunaona ni kama hakuna mwangaza, yaani hakuna mwangaza, umepotea, nyota, jua hakuna. Ukiangalia unaona ni giza tupu, unashindwa tutatokelezea siku gani? Unaanza kuuliza tutatokelezea siku gani? Lakini kuna kitu inanifurahisha kabla tujamaliza hii maandiko ambayo ni itakuwa ya mwisho pale. Hebu tuende 21 kwanza. Walipokuwa amekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa blame zinaanzanga wakati mtu ameanza kupitia mashida, blame huwa zinaanza. Unaweza ambiwa, wewe ni Nyambura, wewe inaonekana hii kitu inafanyika kwa sababu Nyambura wewe haupendagi kukuja asubuhi mapema. Ungekuwa unakuja mapema hema la maombi ingekuwa imekaa hivi. Ungekuwa unafikaga masaa fulani, hii kanisa ingekuwa mbali sana. Lakini juu ya uvivu yako, juu ya venye unafanya, Waithera, juu ya venye unakuja hapa late, unafika late, hiyo inasababisha kanisa hata isimame. Hiyo ni blame. Wakati mnaona pengine kuna challenges zenye mko nazo mahali penye mko, mambo ya kublemiana inakuanga, inaanza kutokelezea, wewe ndio unasababisha. Brian, wewe ndio unakosa kukuja katikati ya wiki, kukuja kufunza hawa watu, ndio inafanya hii mambo haiendi. Lakini mstari wa mwisho hapa kuna mstari walifurahisha sana ambao Paulo akawaambia, sasa nawapeni shauri.
Iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea ila merikebu tu. Bwana asifiwe. Hakuna nafsi hata moja. Majaribu utayapitia mazito, mambo utayapitia mazito, lakini hakikisho yenye Mungu, na ni malaika alikuja akanenea Paulo, alimwambia mambo yatakuwa mazito, ni ukweli, mambo yamekuwa ngumu, yes, ni ukweli, lakini ninawahakikishia kwamba hakuna mtu mwenye uhai wake utapotea. Hakuna mtu mwenye atakwisha. Unajua ukisikia uhai, hakuna mtu mwenye atakufa, inamaanisha bado kuna chance ya pili. Na unajua hakuna kitu kizuri kama kujipata ukiwa hai. Leo unaweza onekana ukihangaika. Mimi nimejionea hiyo jambo, nikihangaika kwa maisha yangu, lakini dakika ya mwisho nilisimama. Mambo ambayo nimepitia hata baada ya kujitolea kwa kazi ya Mungu, mambo ambayo nilirudi kupitia bado ilikuwa magumu, lakini dakika ya mwisho bado Mungu alikuja kujionyesha kwa maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu niko hai. Wewe huwezi linganishwa na mtu mwenye amekufa. Mtu mwenye amekufa ndiye anaga tumaini, lakini ukiwa uhai, hata kama ni biashara ngapi umejaribu zikiangukanga, bora tu uko uhai, haujakufa, lazima utakuja kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inafurahisha na kitu inaitwa umbwa sana. Umbwa haikufagi moyo mahali penye nakaa. Unajua nyinyi hamjai kama mahali penye kuna umbwa yenye imejengewa ama penye kuna jikoni, boma ndio hii na kuna jikoni hapa. Umbwa haikufagi moyo, bora inaona tu jikoni imefunguliwa. Umbwa inakufaga moyo wakati itakuja tuione, woi, mlango ya jikoni imefungwa kabisa na kufuli. Sasa hapo ndipo inajua kwisha maneno. Kwisha maneno. Mimi sina tumaini lingine. Mimi nimekwisha. Lakini kama jikoni iko open, dogi inajuaga hapa lazima kutatoka kakitu. Hawa watu hawatakosa kupika, lazima watapika kakitu na nitashiba. Bwana asifiwe. Sasa wewe unasuka na jikoni bado imefunguliwa. Jikoni bado imefunguliwa. Ati tu umeona mtu ametoka mwenye alikuwa anapika umeanza kukufa moyo. Huo mtu ameenda pengine kushughulikia kuni, pengine ameendea shopping. Bwana asifiwe. Wacha kustuka. Kuwa mjanja bwana. Kama hiyo kitu bwana inajuaga tu jikoni kama bado iko open hapa bado kutatoka kitu na nitakula. Bwana asifiwe. Tunakubaliana? Discouragement. Hakuna mahali penye huwezi discouragewa. Unaweza kuwa tu unafanya mambo mazuri zaidi. Hata unaweza pata kama kuna pastor mmoja aliwahi kufa moyo sana. Kuna kanisa ilikuwa ni kubwa zaidi. Alafu pale nyuma kama penye Nyambura amekaa, kuna kamzee kalipendaga sana kurudia chenye pastor anasema. Wewe huyo mtoto anyamaze, atulie kidogo. Unasikiliza? Pale nyuma kulikuwa na mzee alikuwa amekaa. Pastor anahubiri vizuri. Anahubiri vizuri, lakini kamzee kalikuwa kamezoea kurudiaga mambo. Siku moja pastor akasema, na vijana wote wanaume wote wenye kwa hii kanisa watapata wake ama watapata mabibi. Nataka ushike hiyo. Aliposema hivyo, akarudi akasema hivi, na hao mabibi, nako kamzee kule nyuma kakasema watoroke. Sasa unashindwa. Na hao mabibi, kamzee kanajibu watoroke. Nataka uone, hebu imagine mtu ako kwa madhabahu, wewe unahubiri huku na kuna mwingine anahubiri huko nyuma. Ni yani anataka yani mpaka hata ukiwa kwa madhabahu unashindwa kweli sasa ni shughuli gani hii? Yaani ni kama hiyo inataka kama ni kukunyereki ama inataka namna gani? Anakuchezea na uko kwa kazi ya Mungu, kwa very very serious, ni kuhubiri unahubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo ya kufanya tusikie tukua tumechallenjiwa ama kuona mambo ni kama sio sawa, haitawahi kosa kukuja. Lakini kitu ambacho Mungu anatuhakikishia ni kwamba nafsi zetu hazitakufa. Yaani hatutakufa. Hiyo ina maana kuna chance. Kuna chance Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe. Ukuwe bibi wakora waingie kwa nyumba usiku. Wewe unadhania uko na mwanaume, mwanaume ako na maso. Alafu wakora waingie kwa nyumba yako. Jamaa wakora tu kuingia hivi, jamaa anaingia chini ya meza. Wewe na watoto ndio mnabaki mmesimama. Unaanza kushindwa. Kwani niliolewa na nini hii kweli? Sasa yeye ako chini ya meza mpaka hata wakora hawamuoni, wanaona wewe na watoto. Wanaanza kuuliza mzee ako wapi na tumesikia akiongea. Jamaa amenyamaza. Mnaangalia meza, wakora wanashindwa nini jamaa anaangalia meza? Kumbe jamaa ako chini ya meza. Na unasema na ulishapata mtu wa nguvu. Pengine ni jamaa kwa baka na maso, lakini kumbe kwa moyo wake ni muoga wa ajabu. Anakudiscourage, unafanya unashindwa kai. Sasa huyu ndio mwanaume mwenye tunasema tuko naye kwa nyumba. Sasa kitu inatokelea, yeye ndio muoga kuliko kila mtu.
Bwana asifiwe. Hizo ni vitu zenye zinaweza fanya ukufe moyo, ushindwe ni nini kweli? Maisha iko kwani namna gani? Kwani mimi ndio niko strong kuliko mpaka huyu mtu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna kitu moja mimi huwa sipendi kuingilia mtu wakati pengine ameingia kwa jambo mbaya ama kwa katika laini mbaya. Kuna hadithi na kupeaga ya madamu fulani alikuwa anaitagwa alikuwa anaitwa nani? Kuna wakati wana wa Israeli, Rahab alikuwa anaitwa Rahab. Rahab alikuwaga hawa wanawake wenye unasikiaga wanaendaga wanauza wanakuwaga wa biashara. Bwana asifiwe. Sasa yeye najaribu kuimagine yule Rahab alikuwa, tuseme tutumie tu jina ambayo Biblia pia inamuitaga, alikuwa ni kama alikuwa malaya, sio kama. Na Mungu alipotuma watumishi wake waende waangalie nchi ambayo Mungu alitaka kuwapea wale wana wa Israeli, imagine yule mama ndio Mungu alitumia kuficha wale watumishi wa Mungu ili nchi ile wapate kujua venye watakuja kuingia. Na huyu Rahabu, nakwambiaga historia yake, katika uzao wake ndiye alikuja kuzaa Yesu Kristo, ama Yesu Kristo alitokana na ule uzao wa Rahabu. Wewe mwenye hujaijua, ujue shosho wa kina Yesu, shosho huko nyuma kabisa ni Rahabu. Lakini nataka uone akiwa katika situation ya kwamba alikuwa anaitwa jina mbaya, malaya. Lakini hebu ona, Mungu dakika ya mwisho alimtumia na akawa yeye ni kati ya watu ambao walifanya wana wa Israeli wakaweza kuishindania nchi ambayo walikuwa wametumwa. Nataka upige imagination. Wakati wana wa Israeli walitumwa katika ile nchi waende waiangalie venye iko, majamaa wawili, ilikuwa sijui ni Joshua na Caleb. Wakati walitumwa kule, una imagine umetumwa mahali kama hapa Kenya, ati ukuje uiangalie ili mjue venye mtakuja kuattack Kenya. Unaweza enda kwa chifu ati ujifiche huko? Eh? Unaweza enda kwa chifu? Si chifu atakustaki tu mara hiyo hiyo. Kwa sababu chifu ni mmoja kati ya watu wa serikali. Eh? Ungeenda kwa mtu yeyote ambao ni wa serikali, hata ama uende kwa governor, uende umwambie sasa mimi ninataka nikuje niataki hii nchi. Sasa nataka nijifiche hapa kwako kwa siku kadhaa. Nataka uone kusudi. Kuna watu wengine wako katika situation, kuna mtu unaweza muona leo ako katika kilabu, lakini Mungu ni kumficha, amemficha kule. Kwa hivyo hakuna haja uongee sana. Usiongeage sana. Kuna watu wengine wa maana sana hata kama wako katika situation mbaya. Hata kama wako, na that's why Biblia inasemaga usikuwe mtu wa kujaji watu. Ukiwa mtu wa kujaji watu, Mungu hakupendangi. Kwa nini? Unaweza kuwa yule mwenye unayemjudge, pengine Mungu amemweka pale kwa kusudi. Pengine huyo ndio Rahabu. Pengine kuna kitu Mungu, kuna watu Mungu anataka kuokoa kupitia yeye akiwa tu hapo penye unaona pabaya hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Discouragement, mambo ambayo inaumiza, hakuna siku tutakosa kuipitia kama Wakristo. Kwa hivyo ukijipata uko katika situation ambayo sio mzuri, mtu asikukuja kukuua moyo kukwambia sasa wewe Mungu amekuacha, toka kwa Mungu. Enda biashara ingine, enda mambo zingine sasa za dunia, ingia duniani sasa. Si umeona kwa Mungu kwa katika kanisa, unaendaga maombi ya asubuhi kila asubuhi, na angalia shida zenye unapitia. Hiyo isifanye ubadilishe mawazo yako ya kwamba wewe ni wa laini ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Isikufanye ubadilishe mawazo yako, kwa sababu mistake yenye utafanya kubwa hapo sio mambo yenye umepitia. Mistake kubwa ambayo utafanya ni kubadilisha mawazo yako, ujiambie wacha sasa niingie katika hii mambo ya dunia, ni kama huku duniani kuna raha kidogo kuliko huku kwingine. Hapo ndipo utakuwa umetupa bao. Na kama ungevumilia, ushindi wa Mungu ungeuona, nguvu za Mungu ungeziona. Kwa sababu gani? Bado uko uhai, haukuwa umekufa. Shida zilikupata, matatizo ilikupata, lakini haujakufa. Haujakufa, bado uko hai. Bado Mungu kujionyesha kwa maisha yako, nafasi bado iko. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la siku la leo. Sitaki kuendelea zaidi ya hapo. Mungu awabariki, Mungu awainue. Hata wale ambao wako nyumbani, Mungu awabariki na Mungu awainue sana. Mbarikiwe sana na Mungu. Praise and worship ama Brother Brian atakuja ili akaribishe praise and worship ili tuingie katika kipindi cha kumsifu Mungu. Tunaanzia na kipindi cha kuabudu, baada ya mahubiri ni kumsifu Mungu.
Ili mioyo yetu ifurahie. God bless you all. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.